Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Jumatano Februari 12, 2025 inatarajia kuanza kusikiliza ushahidi katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo kwa lengo la kupotosha umma inayomkabili meya wa zamani wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob mwenye umri wa miaka 42 maarufu kama Boni Yai. Jacob ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani na mwenzake Godlisten Malisa mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 11805/2024. Mwanasiasa huyo na Malisa wanakabiliwa na mashtaka matatu ambapo mashtaka mawili kati ya hayo yanamkabili Jacob peke yake. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Ushindi Swalo na washtakiwa wote wapo nje kwa dhamana. Washtakiwa hao wameshtakiwa makosa yao chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015. Endelea kuifuatilia VOT Media kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu anasema vijana wa Mbowe hao. Huyu anasema hamna kesi hapo, CCM inatumia na mahakama zetu vibaya. Alikuwa anataka kumaanisha mahakama. Yes, huyu anasema ila Boni Yai au basi. Huyu anasema aombwe mwenyekiti amsaidie, kwa maana ya mwenyekiti wa sasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu aje amsaidie. Hii hapa ni breaking news kutokea hapa VOT Media. Tuendelee kusikilizia kesi hizo mbili za Boni Yai na Malisa ambapo zinaunguruma siku ya leo. Kitu gani ambacho kitatokea? Hii hapa ni news update. Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.